Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mshiriki wa mkutano wa 29 wa nchi wanachama mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabianchi COP29 huko Azerbaijan aelezea matarajio yake kwenye mkutano huo.
Natamani katika mkutano huu wawajumuishe sana wanawake na watoto wa kike, kwani wao ndio waathirika wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi.
Na leo basi katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutakuletea maana ya maneno yanayoshabihiana: madhali, wama, falau na hobe. Karibu. Leo ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Ni siku ya kimataifa ya kuelimisha umma kuhusu ugonjwa wa kisukari. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani. Basi leo tutakuwa na mada kwa kina na inatupeleka Baku, mji mkuu wa Azerbaijan, ambako huko utamsikia msichana kutoka Tanzania akishiriki mkutano wa 29 wa nchi wanachama mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabianchi COP29. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Leo unaletwa kwako na Bosco Cosmas.
Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kuelimisha umma kuhusu ugonjwa wa kisukari, shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO leo limesema idadi ya watu wazima wanaoishi na kisukari duniani ni zaidi ya milioni 800, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya mara 4 tangu mwaka 1990. Kwa mujibu wa tathmini mpya iliyotolewa leo na jarida la kitabibu la Uingereza Lancet kwa ushirikiano na WHO, kuna pengo kubwa la matibabu ya kisukari hasa katika nchi za kipato cha chini na cha wastani, na imetaka hatua za haraka za kimataifa zichukuliwe ili kushughulikia ongezeko la ugonjwa wa kisukari na kuziba pengo la matibabu. Akizungumzia hali hiyo, mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema, tumeshuhudia ongezeko la kutisha la ugonjwa wa kisukari katika miongo mitatu iliyopita, ambalo linadhihirisha kuongezeka kwa utipwatipwa ukichangiwa na athari za uuzaji wa chakula kisicho na afya, ukosefu wa mazoezi ya mwili na changamoto za kiuchumi. Ili kudhibiti janga la kisukari duniani, nchi lazima zichukue hatua haraka. Sasa tuelekee Baku, Azerbaijan, ambako mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP29 leo umejikita na lengo la kutozalisha kabisa hewa ya ukaa, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameainisha jukumu muhimu ambalo miji, mikoa, biashara na taasisi za kifedha lazima zitekeleze katika kuendesha juhudi za dunia nzima kufikia lengo la kutozalisha kabisa hewa ya ukaa ifikapo katikati ya karne hii.
We need a massive global effort to steer our world onto a path to safety, a path to net zero by mid-century. Cities and regions, businesses and financial institutions play a pivotal role, and you are out in the front, helping consumers, investors and regulators understand what credible net zero looks like.
Tunahitaji juhudi kubwa za kimataifa ili kuelekeza ulimwengu wetu kwenye njia ya usalama.
And I urge businesses, financial institutions, cities, regions, and more to work with governments on their national climate action plans, or NDCs, due by COP30.
Nanyi muko mstari wa mbele uko kuwasaidia watumiaji, wawekezaji na wadhibiti kuelewa jinsi ya kutokuzalisha kabisa hewa ya ukaa kulivyo.
Help governments ensure that they provide policy.
Na nchini Sudan, shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA limesema ghasia za kutumia silaha na mashambulizi katika jimbo la Al Jazira zinadhihirisha ukatili wa karibu miezi 19 ya vita nchini Sudan, huku kukiwa na ripoti za ubakaji, mauaji ya halaiki na uporaji mkubwa. Al Sayed mwenye umri wa miaka 70, mkimbizi wa ndani, anaeleza kilichomsibu. Mimi ni mlemavu wa kubebwa na watoto wangu.
اتحركنا من الشرفة شريف بركات.
Tulilazimika kukimbia kwa sababu ya ukatili tunaokabiliwa nao.
أنا شخصيا معاق ومحمول على كتف أولادي،
Tulihama kutoka Al-Sharaf Sherif Barakat kukimbia uharibifu, uporaji katika eneo hilo na ubakaji.
والشيء اللي حركنا طبعا الانتهاكات اللي عشناها وهدم البيوت
Katika Al-Sharaf Barakat hali ilikuwa mbaya sana. Nilibebwa kwenye mabega ya watoto wangu kwa saa 40, karibu kilomita 25 hadi 30 kwenye kiti hiki cha magurudumu.
والسرقات في المنطقة والاغتصابات في الشرفة بركات، والوضع كان وضع سيء جدا جدا.
Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutakwenda nchini Tanzania. Kijana mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Afrika la Viongozi wa Vijana kwa upande wa Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya Umoja.
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les compétences.
Government Mil migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a junio
Work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
Unaendelea kufuatilia habari zetu za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Kumbuka pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali na pia makala. Jina langu ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tarehe 11 ya mwezi huu wa Novemba huko Baku nchini Azerbaijan kumeanza mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa mabadiliko ya tabianchi au COP29. Kinachotazamiwa huko kikubwa ni ufadhili kwa mipango ya kuhimili na kukabili madhara ya mabadiliko ya tabianchi ambayo yanakumba sio tu nchi maskini bali pia nchi tajiri. Vile vile washiriki wanasaka mbinu za kujumuisha makundi yote katika harakati za kukabili na kuhimili madhara ya mabadiliko ya tabianchi ambayo yanachochewa na ongezeko la uchafuzi wa hali ya hewa. Kwa sasa viwango vya joto vimeongezeka, mafuriko, ukame na bila kusahau mioto ya nyika, na hivyo kutishia mustakabali wa jamii zote duniani. Sasa hii leo Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inazungumza na mmoja wa washiriki ambaye anaanza kwa kujitambulisha katika mada hii inayowasilishwa kwako na Assumpta Massoi.
Jina langu ni Naomi Nasoro Omari, ni mchechemuzi kutoka Tanzania. Tanzania nilikuwa nikifanya uchechemuzi katika wasichana pamoja na watoto wa kike hususan katika mashule, kuelekeza ni namna gani wanaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pale yanapotokea na kuwapa elimu kadha wa kadha, na pia mabadiliko ya tabia nchi yatakapotokea ni kwa jinsi gani wanaweza kuhimili zile changamoto zitakapotokea.
Na kisha akaulizwa Naomi, COP29 ameletwa na nani na amekuja kufanya nini?
Nipo katika COP29 kuwakilisha World Association of Girl Guides and Girl Scouts, na tuna malengo kadha wa kadha tumekuja nayo katika mkutano huu na tunatamani yasikike. Moja ya malengo hayo ni kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wa kike wanapewa nafasi katika utoaji wa maamuzi masuala mazima mabadiliko na mabadiliko ya tabia nchi, na hata pia wanaweza kusaidiwa katika kuwanyanyua wanawake wajasiriamali kwa namna moja au nyingine, na pia wanawake waweze kupata haki ya kuweza kumiliki ardhi na mali asili nyingine.
World Association of Girl Guides and Girl Scouts ni shirikisho la vyama vya skauti wa kike duniani. Na ndipo tukamuuliza Naomi ni kwa vipi skauti wa kike duniani wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kama World Association of Girl Guides and Girl Scouts, kazi yetu kubwa katika kutatua janga hili la mabadiliko ya tabia nchi ni kupaza sauti zetu na kuhakikisha zinawafikia wale watoa maamuzi, hususan viongozi katika ngazi ya juu kabisa, na kuwafikishia kitu gani sisi tunahitaji kwa niaba ya wanawake na watoto wa kike takribani milioni 10 tunawawakilisha katika nchi 152.
Na kisha akaulizwa ni mambo yapi angependa kuona viongozi wanafanya hapa Baku ili hatua za kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ziweze kuwa halisi.
Natamani katika mkutano huu wawajumuishe sana wanawake na watoto wa kike, kwani wao ndio waathirika wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Natamani waweze kupewa kipaumbele wakati wanapo katika majadiliano yao kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwaweka mstari wa mbele, kwani wao ndio waathirika wakubwa na wanakuwa katika mstari wa kwanza katika kuathirika baada ya janga hili kutokea la mabadiliko ya tabia nchi.
Na kutoka Baku, ni jambo gani hasa anatarajia kurejea nalo nyumbani ili kusongesha harakati za kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi?
Natamani nikifika nyumbani au nikifika Tanzania, natamani kujumuika na vijana wenzangu na nikienda nikiwa na mikakati mipya ya kuweza kukabiliana na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi, kutoa elimu wasichana na mabinti waweze kuendelea kuelewa ni namna gani wanaweza kujisimamia wenyewe katika kutatua adha hizi zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, ni kwa namna gani wanaweza kusimama wenyewe, kupaza sauti zao na kuweza kusikika. Na pamoja na hilo, natamani kushirikiana na vijana hususan wa kike, kwa sababu naamini kwamba sisi kama vijana tuna nguvu na uwezo wa kubadilisha mabadiliko kama tunavyotaka yabadilike.
Asante sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina, na kila laheri Naomi pamoja na shirikisho la vyama vya skauti wa kike duniani katika mkutano huo. Sasa tujifunze Kiswahili. Leo hii mchambuzi wetu mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi kutoka nchini Tanzania anafafanua maana ya maneno ambayo yanashabihiana: madhali, wama, falau na hobe.
Yako baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo ukiyatumia utaonekana huyu ni Mswahili kweli kweli, Mswahili kindakindaki. Kwa mfano, mkikutana mtu, badala ya kumwambia kwa vile tumeonana, unaweza kutumia tu neno madhali. Madhali tumeonana, basi ngoja ya upenuni ni yaweke hadharani. Upenuni ni mambo ya ndani, mambo ya sirini. Sasa unatumia neno madhali ni kwa vile. Na pia ukisikia mtu anasema wama, wama pia ni neno la kupendeza, maana kwamba kwa kweli wama nimefurahi sana, yani kwa kweli nimefurahi sana. Ama mtu anasikia falau umenipigia simu, ile neno falau ni kusema angalau umenipigia simu. Ama hobe, hobe pia inasema afadhali, afadhali umenipigia simu mwanangu, hobe umenipigia simu mwanangu. Kwa hiyo madhali ni kwa vile, awama kwa kweli, falau angalau, na hobe pia ni afadhali umenipigia simu.
Shukrani sana Mlumbi Joram Nkumbi kwa elimu hiyo, nami nimejifunza mengi. Basi nakunja jamvi hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video. Nakumbuka kwa upande wa vipindi vyetu vya redio vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, na hata kesho utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa kumbuka unaweza kutazama habari hizi za video pamoja na video nyingine kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Kwa niaba ya wenzangu wote, kufikia hapo la ziada sina. Naitwa Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani.